Wewe ukafanye kazi. Mheshimiwa Abbas, Dr. Abbas amefanya kazi nzuri kama msemaji wa serikali. Hakuchoka. Aliisemea vizuri serikali. Alifuata miongozo mizuri ya Dr. Mwakyembe na viongozi wengine katika wizara hiyo. Tungependa aendelee tu kuwa msemaji wa serikali. Lakini mahali mtu anapotakiwa kupata promotion, usimnyime promotion, kwa sababu ni motivating agent. Ndio maana tumemteua awe katibu mkuu wa wizara hiyo, na kwa sasa hivi ataendelea pia kuendelea kuwa msemaji wa serikali mpaka tutakapopata mwingine, na atakuwa anasema sasa akiwa mkubwa zaidi. Huyu Makondo alikuwa kamishna wa wizara ya ardhi. Alikuwa kamishna wa wizara ya ardhi. Pale alikuwa hapendwi sana, na hili nalisema kwa uwazi sana. Hawakumpenda kwa sababu ya misimamo yake. Ukimwona ni mdogo mdogo, lakini ana watoto wamemaliza chuo kikuu. Hawakumpenda sana kwa sababu ya misimamo yake. Nafikiri mama yake ni Muhehe. Na kwa sababu hiyo nikasema huyu huyu ambaye hawampendi ndiye anabaki pale pale, ili wale wanao ambao hawampendi waumie vizuri sana. Na nilikuwa nakuja saa nyingine naambiwa huyu bana hafai fai huyu. Ukienda kuchungulia kule unakuta ndiye anafaa zaidi. Unasema huyu mbona wanamsema hafai? Wamejitahidi pia kumwandikia kwenye message kumchafua, lakini bado alisimama. Na walitaka pia kumchonganisha na mume wake. Nampongeza mume wake, aliendelea kusimama imara. Ndio maana nimeamua nimpe hapo hapo Wizara ya Ardhi, na ina madudu mengi. Na Sarwati nikamchukua kuwa msajili wa mahakama kuu. Huyu mama, she's very tough. Ni kama yalivyo majina tu ya wakina Sarwati, wakina Saita, Sayu, Aidoma, Aidori. She's very tough, lakini amechukiwa mno pale. Wapo watu wanaomwangalia leo wanatamani nafuu wasingemuona. Nasema uongo, Mheshimiwa Jaji Mkuu? She's tough and firm. Ametishiwa tishiwa, lakini she's doing her best job. Kamteua na ameapishwa na jaji kiongozi kwa mujibu wa sheria na katiba. Brigadier Jenerali Suleiman Mzee ni miongoni mwa mabrigadia wanaochapa kazi sana. Yeye alikuwa ndio mkuu wa komandi ya Pangawe. Aliikuta iko chini, akaisimamia vizuri, akajenga nyumba, akanunua magari kwa kutumia force account. Hakaagi ofisini. Sasa nilipokuwa napata matatizo magereza, namna ya kumtafuta hapatikani mwingine, nikichungulia hivi yanashindikana. Nikasema lakini wote si wanafundishwa kozi moja ya mguu pande, mguu sawa, mwili legeza, nyuma geuka. Nikaona goja nimpeleke huyu, kwa sababu nilijua nikiteua wa chini yake wale wa juu watamdharau.
Na wa juu zaidi anafanya kazi nzuri, lakini amebakiza miezi 4 kustaafu. Anayefuatia naye anafanya kazi nzuri, lakini kaona kwenye kazi hii ya kamishna jenerali hatatusaidia sana. Lakini ni mama mmoja injinia mzuri sana. Safi, yuko hapo. Nazungumza ule ukweli kutoka moyoni kwa sababu sitaki niwe mnafiki. Nikaona ngoja niwapelekee hawa brigedia, kwa sababu haiwezekani nyumba zikitaka kujengwa unaleta watu wa JKT ndio waende wakajenge hizo nyumba, wakati wanawafungwa wanakula tu mule ndani, wakati kazi yao ni kusell labor power kwa kufanya kazi. Hicho kilikuwa kinaniumiza kweli. Wakapewa mradi wa bilioni 9 wa kiwanda cha karanga kule, bado jengo lilikuwa halijaisha na mashine nafikiri zitakuwa zimeshakuja sasa. Lakini nasikia baada ya kuzungumza zile juzi mnafanya kazi usiku na mchana. That's very good. Kwa hiyo ndio kisa kilichonifanya nimchague huyu Brigadier Jenerali mzee. Ninaomba unisamehe sana CDF kwa sababu sikukuuliza. Sikutaka wewe kukupeleka magereza. Kwa sababu huku pangebaki tupu. Ndio maana nikachukua huyu Brigadier Jenerali, na baadaye nilipokuuliza ukaridhia, na kushukuru sana. Huyu ndugu Masunga yeye alikuwa magereza. Alikuwa nafikiri namba 3 au namba 4. Ukimteua pale pale magereza wakati wako watatu wane wamemtangulia, nilijua atapata shida kama yule aliyeondoka, kwa sababu walimwachia tu. Anazunguka kule anaeleza, saa nyingine anafanya mikutano mpaka saa 7 saa 8, wengine wamelala. Hakupata cooperation vizuri, na yeye hakutaka kutumia intelligence yake kujua kama je anasafiri na watu au anasafiri peke yake. Sasa nikaona katika kufanya changes angalau nimpeleke fire. Ni matumaini yangu yaliyofanywa na waliotangulia kule hutayafanya, yakiwepo na yule aliyekuwa mkuu wa administration ambaye naye alitoka magereza, ndugu Simwanza, na najua yuko humu. Kafanye kazi, lakini utakuwa na advantage nyingine kwa sababu umetoka magereza. Saa nyingine panaweza pakatokea moto hata kwenye mashamba, wapeleke wafungwa kwa sababu unawajua. Kwa upande kamishna wa ardhi huyu alikuwa kamishna wa kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tumefanya shifting tu, huyu ametoka, huyu tukaingiza pale, kwa sababu Dar es Salaam ndio yenye challenge nyingi za ardhi. Kwa hiyo tuliamini ataendelea nazo. Jaji wa mahakama ya rufaa Dr. Ndika, ni bahati mbaya naye ni wa Iringa, si ndio? Dodoma eh? Kigoma. Basi nilifikiri wa Iringa. Alikuwa jaji wa mahakama kuu, akaperform vizuri, tukampromote akawa jaji wa mahakama ya rufaa. Ninaamini katika nafasi hii kama ambavyo ameelezea Mheshimiwa Jaji Mkuu atatusaidia, kwa sababu hiyo nafasi ya makamishna ndiyo nafasi ya kuskrini hata majaji.
Na kwa sababu amekuwa fair, msomi mzuri, atatusaidia. Advocate Kalolo, si ndio? Amefanya kazi vizuri katika nafasi yake akiwa